Pride.
Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, ameweka mkazo kwenye maridhiano, na tuna taasisi ya maridhiano na amani ambayo inaunganisha dini na madhehebu mbalimbali hapa nchini. Lengo ni lile la kudumisha umoja, mshikamano na amani katika taifa letu. Na mimi ningependa kuwasihi viongozi wa dini, kila madhehebu, kila dini, ni muhimu tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusitafute mapungufu ya kila mmoja, tutafute mema ya kila mmoja ili tuweze kushikamana. Tuseme mazuri ya kila mmoja, tuseme mambo yenye kheri ya kila mmoja. Na kila madhehebu, kila dini, tujitahidi tushikamane na wenzetu wengine. Nchi hii kuna dini mbalimbali, kuna madhehebu mbalimbali. Tukiwa kitu kimoja, tukishikamana, kila mwenye dini yake akiheshimu dini ya mwenzake, na amani nayo itadumu. Moja ya sababu ya mifarakano duniani ni pale mifarakano inapotokea baina ya dini na dini, baina ya madhehebu na madhehebu. Ningependa kuchukua nafasi hii kusisitiza umoja na mshikamano miongoni mwa kila madhehebu, kila dini, lakini baina ya dini moja na dini nyingine, ili kudumisha amani katika nchi yetu.
Ajenda ya amani, maadili, naomba twende na haya. Niwaase kwa sababu ajenda ya amani mnafahamu kuna vijana wametoka kwa Sheikh Kapole Vikindu, wamekuja hapa ndani ya dakika 30 wako hapa. Ni kwa sababu nchi yetu ina amani. Nchi yetu amani yake imewezesha kuhakikisha serikali ifanye kazi vizuri. Leo waliotoka Mbagala wakiangalia ujenzi wa miundombinu, barabara ile iliyojengwa miezi 8 9 iliyokuwepo haikuwepo. Leo hii barabara mpaka ukienda pale Kurasini, lile daraja kubwa, maana yake daraja lile limejengwa kwa sababu ya nchi yetu kuwa na amani. Serikali imepata utulivu, amani imepatikana, amani tunaishi nayo, serikali inafanya kazi kuwahudumia wananchi wake. Kwa hiyo amani ni jambo la msingi. Na kwa yule mie kiongozi wa serikali, japo ni mlezi huku, tusipolinda amani, rais wetu kipenzi hawezi kufanya kazi.
Nimevutiwa na jambo limekuwa jambo, Qur'ani ni mkombozi wa malezi. Nimevutiwa na kauli mbiu hii. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri walioikhitari katika hali kama hii. Jambo limekuwa jambo, Qur'ani ni mkombozi wa malezi. Hakikatan jambo limekuwa jambo. Hakikatan Qur'ani ni mkombozi wa malezi. Ilikuwa neno hili liandikwe wiki nzima huko katika magari, katika mahoteli, katika majumba yetu, katika makoti na kanzu zetu, lakini itengenezewe jingo maalum katika vyombo vyetu vya habari. Jambo limekuwa jambo, Qur'ani ni mkombozi wa malezi. Hadhirin, Mheshimiwa mgeni rasmi, Qur'ani ndiyo mkombozi wa malezi. Mmoja katika watu aliwahi kusikika akisema, kunna ru'ata ghanamin fajaana alqur'anu fa asbahna ru'ata umamin thumma tarakna hadha alquran fa asbahna ghanaman tar'ana alumam. Tulikuwa zamani ni wachunga mbuzi tu, kazi zetu zilikuwa ni hizo, anasema huyu bwana, tukiwa watu wa chini kabisa, masaa 24 yanatumalizikia katika mbuga tukihangaishwa na mifugo yetu.
Lakini kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuletea Qur'ani. Tukaishika Qur'ani, tukaipokea Qur'ani, tukaihamisha katika maisha yetu ya kila siku. Basi kwa msaada wa Qur'ani biidhnillah, fa asbahna, tukawa sisi sasa ni wachunga watu badala ya kuchunga mbuzi. Tukaachana na kuchunga mbuzi, ikawa tunawachunga watu. Umma wote ukawa chini ya Qur'an.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.